Awi. Hamjambo. Asante. Kwa majina naitwa Bango, ndio mkuu wa polisi kata ya Isanga. Pamoja nami nimeongozana na tuko watu wa jeshi la polisi, lakini sana sana tutasikia kutoka kwa watu wa idara ya zimamoto na SMAUJATA. Basi mtasikia kauli mbiu zao. Tuko pamoja? Kwa hiyo niko na Inspector Kimeza, wengine watajitambulisha, lakini kwa kifupi ndio hicho. Tumefikeni kwa lengo la kuwapa elimu, na elimu yenyewe mtaisikia kutoka kwa watoa elimu. Awi, kwa hiyo jitahidini kutusikiliza, na kama kutakuwa kuna swali mtauliza.
Awa. Hivi mna nyimbo mnazoimba hapa shuleni? Basi nyimbo gani hiyo nzuri?
Hiyo askari hiyo leteni.
Askari, askari. Kombati kijeshi, kuna milima na mabonde, pandisha chekecha wa askari, askari kombati kijeshi, kuna milima na mabonde, pandisha chekecha wa askari, askari kombati.
Wa. Mmefurahi? Ndio. Mmefurahi nini? Askari, askari kombati. Ndio. Haya watoto wazuri. Leo tumekuja kuwatembeleeni kwenye shule yenu. Tumekuja kuwafundisheni vitu vingi sana ambavyo vitawasaidia katika maisha yenu. Sawa eh? Ndio. Tutakuja leo tunawafundisha mambo ya ukatili. Leo tunawafundisha mambo yanayohusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yaani kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Sawa eh? Tunalifahamu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji? Ndio. Tunafahamu majukumu yao? Ndio. Ni nini?
Uokoaji,
Kuzima moto na kuokoa.
Askari wa jeshi la zimamoto. Sawa eh? Sasa leo nitawaelekeza namna ya kutumia hichi kifaa. Wangapi wanakifahamu hichi kifaa? Wote, si ndio? Kinaitwaje? Nyinyi huko hamjaongea, kinaitwaje? Nini? Hiki kinaitwa portable fire extinguisher, sawa eh? Kifaa kinazima moto wa awali. Sisi tunaelewana? Sio kukutana na moto mkubwa ndio uzimie hichi kifaa, hautaweza kuokoa, si ndio? Sawa eh? Sasa hichi kifaa namna ya kukitumia ni kwamba unaona hii hapa? Hii hapa tunaita hose, sawa eh? Humu ndani aidha unaweza kuona kuna carbon dioxide au poda, sawa? Sawa eh? Sasa namna ya kutumia hichi kifaa, hakikisha unakishika hivi. Hii hapa inaitwa carry handle. Sawa eh? Kishikio, sawa eh? Hii hapa juu inaitwa squeezer. Sawa eh? Au kibonyezeo, sawa? Tunaelewana? Sasa ikitokea dharura ya moto, sawa eh? Moto mdogo sio mkubwa. Sawa eh? Sehemu imewaka moto, aidha uko jikoni unapika au sebuleni TV, labda kebo imewaka moto, sawa? Unapotaka kutumia hichi kifaa kisha umekishika hivi, sawa? Usikikumbatie. Sawa eh? Usikishike vibaya, sawa? Kishike hivi. Sijui wote mnaona huko? Kishike hivi. Baada ya hapo unasogea eneo la tukio sehemu moto unawaka, sawa? Unakishika hivi pia. Unashika huu mpira wake, sawa eh? Ambapo huu ndio utatoka material, either ni carbon dioxide.
Zimamoto na uokoaji kama yote haya yametokea. Tutataja ehe. Namba gani? Ya simu. Ehe, namba ya simu ngapi? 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 144. Wi. Wi. Hamjui. Namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. 114. 114 ndio namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunaelewana eh? Namba hii hupigwa bure na ni masaa 24.
Hiki kibebeo, hiki hapa kibonyezeo, sawa? Sijui tunaelewana? Hii hapa inaitwa hose. Sawa eh? Mpira wake ambao unatoa material kama ni carbon dioxide au ni powder, dry powder wazi zinawekwa huko, sawa eh? Sisi tunaelewana?
Sasa namna ya kukitumia hichi kifaa, ukishabeba sehemu ya kilipohifadhiwa, sawa? Fika eneo la tukio au eneo la moto, shika hivi, afu unashika huu mpira, sawa eh? Baada ya hapo huwa kunakuwa na pini hapa, utachomoa ile pini, sawa? Ukishachomoa pini, ukishashika hapa, unalenga kwenye moto, sawa? Ukishalenga kwenye moto, unaikamua hii, unaigandamiza, unakibinya, sawa? Ukishabinya hii material ambayo iliyoko ndani itatoka, sawa eh? Badala yake itazima nini? Moto.
Unatumia lile jiko unaotumia kiberiti. Tunaelewana? Hakikisha umeandaa kila kitu ikiwemo kiberiti na vile vitu ambavyo unaenda kupikia. Unapowasha lile jiko hakikisha.